Mimi ni HIV positive. Nimepitia hii hali kwa muda wa miaka 4, na kabla nifikie kujitambua ama kuja kujua ni mimi ni mgonjwa, niligonjeka gonjeka, nikarudi nikaenda hospitali. Katika hii ugonjwa nimepitia changamoto mingi kwa sababu nina watoto. Hao watoto wanataka kukula, wanataka kusoma.
Hello and a very warm welcome to a home of human interest stories. This is where we bring you stories from all corners of life. And if you're tuning in for the first time, don't forget to subscribe and like our videos. And today's guest here is Esther. Esther, karibu.
Hello, naitwa Esther Wambui. Mimi ni Kikuyu.
Esther has gone through a lot. Esther is HIV positive and she's here to share her story, how all that happened, so that she may help someone out there. Thank you so much as you tune in. Welcome as we listen to her story.
Mimi naitwa Esther. Mimi ni HIV positive. Nimepitia hii hali kwa muda wa miaka 4, na kabla nifikie kujitambua ama kuja kujua ni mimi ni mgonjwa, niligonjeka gonjeka, nikarudi nikaenda hospitali. Na wakati hiyo hakuna chochote ningeweza kufanya mpaka nilipoenda nikapimwa, nikakuja nikajua hali yenye niko. Sasa baada ya hapo nimepambana na hii ugonjwa kwa sababu wakati mwingine ninagonjeka, nashindwa kufanya kazi, kwa mwili yani imekuwa weak, hakuna wakati nimekuwa na nikiweza kufanya kazi yangu vizuri. Lakini sasa nilipoenda nikapewa madawa, sasa nikawa sasa niko na uwezo at least kidogo ya kupambana. Katika hii ugonjwa nimepitia changamoto mingi kwa sababu nina watoto. Hao watoto wanataka kukula, wanataka kusoma. Baba yao pia ni mtu mwenye hana kazi, pia ni mtu wa kutegemea vibarua. Vile singeweza kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu kwa sababu ya mwili. Sasa penye nimefikia saa hizi ndio nina baada ya kumeza meza hiyo dawa sasa at least mwili imeanza kuwa na nguvu kidogo, ndio nimeanza kujitafutia kibarua kidogo ya kung'ang'ana vile nitasaidia hawa watoto. Wakati mwingine naenda napata hiyo kibarua, saa zingine ninalipwa, saa zingine mnakosa kulipwa. Inabidi saa zingine nakuja kutafutia watoto na njia ingine vile watakula. Sasa nimepitia kwa changamoto mingi sana. Sasa ningetaka kama ingewezekana, ningepata tu hata kama nitapata mahali penye at least kama nika kazi ama mahali penye ninaweza kuwa nikipatia hao watoto kenye watakula ama vile wanaweza ishi, kwa sababu hata kusoma pia imekuwa ni ngumu.
Esther, pole kwa hayo yote. Maybe ningetaka nikuulize tu maswali kadha wa kadha ili mtazamaji akaweze kuelewa haswa ni nini kilitokea. Umesema umezaliwa Nyeri?
Mimi ni mzaliwa Nyeri, pande ya Othaya.
Uko na ndugu na dada?
Nina ndugu, nina mandugu na nina dada. Wako upande ya Nakuru.
Okay.
Na
Wanajua kile kilitokea?
ila
Kile kilitokea, wanajua kwamba uko positive?
Wanajua, niliwaelezea, ilibidi sasa vile niligonjeka. Sasa si kitu ati ningekaa nifiche, kwa sababu ni ugonjwa ilinilalisha mpaka chini, ikanilaza hadi hospitali, na sikukuwa na mtu wote mwenye angenishughulikia mahali kwa karibu na mimi isipokuwa familia yangu. Hao ndio walinipigania, hao ndio waling'ang'ana na mimi sasa ku hospitali na bills ya hospitali hivyo wako na wanajua. Hata watoto pia nilibidi sasa mpaka ifike mahali nielezee watoto, kwa sababu wamekuwa wakiona nikigonjeka na wanashindwa ni nini, na kama wawili ni watu wenye wamefika umri wa kukaa wakijua hali ya mama yao, ikabidi niwaelezee.
Wako miaka mingapi?
Wa kwanza ako na miaka 22, mwingine ako na miaka 16 na huyu mwingine ako na miaka 8 sasa.
Kwa hivyo una watoto watatu.
Na watoto watatu.
Labda Esther, ungetupeleka tu moja kwa moja hadi mahali hiyo shida ilianzia.
Ilianzaje? Eh? Ni lini ndio ulijipata uko na ugonjwa na uliupataje? Ili tukaweze kusaidia mtazamaji pale nje.
Okay, sasa mimi hapo mwanzo nikianza maisha tuseme nilikuwa nikifanya kazi ya bar. Kazi ya bar ikaenda ikawa saa zingine ni
Ulikuwa unafanya kama nani kwa bank?
kaa waiter.
Oh, okay.
Nilikuwa nafanya kama waiter. Sasa hapo tulienda tukapatana, nikapata rafiki. Wakati hiyo sikuwa tumepatana na huyu mzee wangu, nikapatana na rafiki naye. Sasa huyo rafiki akawa sasa ni mgonjwa. Mimi nilipojua ni mgonjwa na nikakuwa sasa hata mimi pia nimeanza kuona dalili dalili, ikabidi niende hospitali. Nikaenda hata mimi nikapima, ndio nikajipata niko kwa hiyo hali.
Kwa hivyo ni your fellow colleague ndiye alikupatia ugonjwa.
Ndio hiyo ni rafiki ndiye alini.
Mlikuwa mnafanya naye kazi?
Hapana, tulijuania tu hapo mahali nilikuwa nafanya kazi kwa bar.
Kwa bar?
Tulipatana, alikuwa sasa yeye ni kama mteja na mimi sasa ni muuzaji.
Oh, ulikuwa unafanya kwa bar, sio kwa bank.
Kwa bar, kwa bar.
Oh, okay. Oh, so hao watu wanakuja wanakunywa.
Sasa tukapendania hapo. Ilikuwa sasa ni kabla sijapatana na huyu mzee wangu. Tukapatania hapo.
Hapo ulikuwa na watoto ama bado? Ulikuwa na mtoto yeyote?
Nilikuwa na mtoto mmoja.
Alikuwa umri gani? Alikuwa miaka mingapi?
Wakati huo tuseme alikuwa na miaka 10 na kitu. Kihesabu.
Lakini si umesema ulipata ugonjwa miaka 4 iliyopita?
Ni kujijua,
Oh, kujijua. Oh, okay.
kujitambua.
Oh, lakini ugonjwa umekaa nao muda mrefu.
Sasa baada ya kwenda kupimwa, sasa ndio nilirudi hiyo baada ya hiyo miaka 4 ndio nilikuja sasa kupiga hesabu ya vile mahali penye niliweza kuwa nilianza na penye inaweza kuwa shida ilitoka. Ndio nikakumbuka sasa hapo penye nilikuwa nafanya kazi, huyo mtu alikuwa vile nilikuja nikaona alikuwa, by the way alirudi na akaaga. Sasa mimi alipoanza kugonjeka mimi nikaenda hospitali hata mimi nijijulie hali.
Alikuwa mtu alikuwa na familia?
Hakukuwa na familia, ni mtu mwenye alikuwa tu anaishi peke yake, alinipata tu akiwa peke yake. Lakini sasa si ati ni ile kuoana, ni ile urafiki na pesa. Si unaona sasa changamoto ya maisha yenye unapitia inabidi unaona pesa. Mimi niliona pesa, sikujua naweza kuwa mgonjwa.
Kwa hivyo ukapata, ukakuja ukaolewa.
Sasa ndio tukarudi tukapatana na huyu. Sasa naye pia alikuwa kwa hali yenye mimi niko. Sasa tukapendania hapo na sasa tukaoana.
So akikuoa alijua ako positive na wewe pia ulijua hali yako.
Hata mimi pia nilijua hali yangu na nikamuelezea na yeye akakubali.
Unajua Esther, kuna mtu yuko pale nje ama pale nyumbani, maybe ako kwa situation kama yako, lakini haizi amini kama anaweza pata mpenzi labda akaweza kuolewa vile wewe ulipata. Labda unaweza muelezea tu njia ambayo ulitumia ili akaweze kufahamu zaidi.
Kupata mzee, kuwa na hali hii ya ugonjwa si kumaanisha huwezi pata ndoa, na si kumaanisha ati huwezi olewa. Utapata mchumba, kuolewa utaolewa, hauwezi kosa. Na kwa sababu hata mimi sikudhani siku moja nitakuja kuwa kwa ndoa, lakini nilijipata niko kwa ndoa. Nilienda nikapatana na huyu na nikamjielezea. Kujielezea ni kitu ya maana, kwa sababu unajua pale nje si ati ni wewe peke yako ndio mgonjwa, wagonjwa wako, na kujieleza kwa mtu ni vizuri. Ndio at least hata mkipatana na mtu anakaa akijua wewe uko hali gani, naye pia anajua ako hali gani.
Na mkazaa watoto?
Watoto wawili wako sawa.
Labda mlitumia mbinu gani?
Tulifuata tu maagizo ya daktari. Tulipata sasa, tulipokuja tukaishi, tuliamua na tukaelewana twende hospitali kwa sababu tulitaka tupate mtoto. Sasa tukaenda tukapewa maagizo ya daktari vile tutafanya na vile tutafuata, na sasa hatukukawia, hatukukaa kwa muda kama sijapata mimba ya kwanza. Sasa nikakaa tena nikarudi, ndio nikapata huo mwingine.
Kwa hivyo familia kina mzee wako inajua hali zenyu.
Hata hawa pia wanajua, familia ya kina bwana wanajua, kwa sababu hata bwana kuna wakati sasa pia kama tumeoana, kuna wakati hata yeye pia alikuja akagonjeka akalazwa hospitali. Familia yake na yangu pia walikuwa wanakuja kumuona.
So wote wanaelewa on both side. Wanaelewa, wanajua hali yenye tuko.
Kwa hivyo mnatumia madawa?
Tunatumia dawa hadi sasa. Mimi hata sasa ukiniona hivi yangu nimeacha kama nimemeza, yeye amemeza yake akatoka akaenda kazi na mimi nikaenda nikatoka kwenda kuhangaika kibaruani.
Unameza kila siku?
Kila siku ni lazima. Na hata nisahau huwa ananikumbusha. Nikisahau namkumbusha.
Na nikuulize Esther, umesema ulianza kugonjeka ukaona signs. Labda signs zilikuwa ni zipi?
Sasa signs zenye zilitoka kwa mwili, nilikuanza kwanza kuwa weak mwili, nikaanza ninashikwa mara nashikwa na homa inaisha na inakaakaa naanza kutokwa na rashes kwa mwili. Nikaona sasa hii rashes kulingana na ile muda nikimeza painkiller, yani dawa yoyote hainisaidii. Nikaona mpaka niende kwa daktari ndio niende nijue shida ni nini, hii ugonjwa inanishikashika, homa yenye haiishi na maumivu maumivu yenye haiishi. Nikasema lazima niende nione daktari nijue hali yangu, nijue shida ni gani kwa mwili. Na nilipoenda direct kwa daktari kumwelezea, hapo ndiye alinielezea hali yangu vile iko. Ilibidi nipimwe, akanielezea hali yangu vile niko, na nikajikubali na nikaanza madawa hapo.
Na ilikuchukua muda gani kujikubali?
Enyewe ilikuwa ngumu kujikubali kwa sababu nilikuwa naona uzito. Unajua kawaida unapoenda kujijua hali yako, uambiwe uko na ugonjwa ama uko positive, jambo la kwanza ni kushtuka. Jambo la pili, kwanza unapotezanga ile matumaini ya maisha kidogo. Mimi nilikaa kitu kama mwezi 2. Okay, nilipata counseling baada ya kupimwa. Na hata baada ya counseling ilinisumbua sumbua kidogo kama miezi 2. Na ndio sasa nikakuja nikajikubali sasa, nikasema sasa vile iko imeshakuwa, hakuna lingine, sasa ni kupambana tu na hali na dawa.
Okay.
Ilinichukua miezi 2.
Juu kuna mtu pale nje maybe anaweza sikia amepatikana na huo ugonjwa ashtuke kabisa, hata wengine wanajiua.
Watu hello
Mtu akisikia kwamba amepata ugonjwa, watu wengine anapata mshtuko mkubwa sana.
zaidi.
Maybe unaweza mwambiaje mtu kama huyo?
Mimi Kenya naweza mwambia hiyo si okay, kushtuka utashtuka, lakini si haustahili kushtuka kwa sababu ukirudisha mawazo nyuma, hii ni kitu yenye imekuwa ikiongelewa kwa hospitalini, inaongelewa mtaani na mpaka kwa story kwa watu, si wewe wa kwanza. Sasa kenye mtu unastahili, unajipea nguvu na unajikubali. Kwa sababu kugonjeka ni kawaida na wengi wamekuwa wakigonjeka, na kugonjeka si kusema ati ni mwisho wa maisha. Na kugonjeka ukijikubali, ufuate maagizo ya daktari, ukunywe dawa zako, hali itaendelea kama ile ya kawaida. Ni wengi sana saizi wanatembea huku nje na wako healthy, na wenye wanaweza hata kung'ang'ana na hali yao kwa sababu ya kujikubali. Lakini ukinyamaza tu nayo ama ukue na uoga ama aibu, sasa wewe ndio utaumia.
Kwa hivyo sasa hivi uko na miaka ngapi kwa ndoa?
Tuseme kwa ndoa, tuseme niko na tangu sasa tukianza kuishi niko na miaka 11. Hii ni mwaka wa 11 kuishi sasa na mzee.
Na uliolewa ukiwa positive?
Mimi sasa tukioana, yeye alikuwa na kwake na mimi nilikuwa na kwangu. Sasa tulichukua muda kabla tukuje tuishi pamoja.
Ulikuwa na kwako kivipi? Ulikuwa umeolewa ama
Mimi nilikuwa najiketisha, nafanya vibarua zangu nikirudi kwangu.
unajiketisha?
Na yeye pia vale akinihitaji anakuja kwangu. Hivyo sasa baada ya muda sasa hiyo tumekaa mpaka nimepata mtoto hivyo sasa ikawa sasa tumeelewana, sasa ni tuishi. Nikatoka kwake kwangu nikaenda kwake. Sasa niko na mwaka 11 tangu tuanze kuishi kwa nyumba moja.
Ningependa utusaidie hapa Esther. Huwa nasikia labda kwa mawaidha ambayo umepata hospitalini, watu ambao wako na virusi haufai kwenda tena ukifanya mapenzi na watu wengine.
Ndio hiyo, haustahili ukishajikubali haustahili kuwa na kufanya mapenzi na mtu zaidi ya mmoja. Na huyu mmoja ambaye unafanya mapenzi na yeye, pia kuna ile kinga yenye unastahili kuwa, yani Yani kuna zile njia ya kinga unastahili pia hata kwa sababu sasa unaona si ati ni kumaanisha ati ukiwa na huu ugonjwa ama ukijitambua unaenda kila mahali, hapana. Unakuwa tuna tuseme kwa mfano sasa nilipoanza mimi kwenda kliniki sasa, daktari alianza kuniadvise akaniambia sasa hata nikiwa na mzee kama ni mtu mwenye anaweza kubali kutumia kitu kama condom ni mzuri, ijapokuwa tu wakati pengine mnataka kufanya kupanga, yani mnapata mtoto, lakini kwa hiyo wakati mwingine sasa mzee akikubali unatumia condom, na hata ukiwa kama si mzee, kama uko na mpenzi, ili usikubali kwenda kufanya mapenzi na huo mpenzi kama hauna hiyo condom.
Kinga kama gani? Ulipata ugonjwa ukiwa miaka mingapi?
Tuseme nikipata ugonjwa nilikuwa na miaka 30. 30 hapo, kwa sababu sahii niko na 47.
Is it possible mtu ambaye ako HIV positive kufanya mapenzi na mtu na asiweze kumwambukiza?
Nisikose kumwamkia. Okay. Kuna mtu mwenye anaweza fanya mapenzi akiwa mgonjwa, na uende upatane na mtu mwenye damu yake, yani uende upatane na mtu mwenye hajagonjeka na akose kuambukizwa. Kwa mfano kama vile tunajua ama vile nimekuwa nikisikia, kuna watu wameoana wawili, bwana, kuna possibility bwana akuwe hana ugonjwa na bibi akuwe ni mgonjwa, hata wanaishi na wanazaa. Lakini sasa ni lazima sasa bibi kama ndio mgonjwa, lazima sasa pia naye afuate maagizo ya daktari. Lakini sasa kuna wale si lazima ati kuwa ati wewe ni mgonjwa na mwenzako pia ni mgonjwa. Kuna watu wanaishi hivyo, kuna mwenye ako na virusi na kuna mwenye hana.
Alright. Na nimesikia ukisema ulipata mtoto ndiposa ukapata ugonjwa baadaye. Kwa hivyo labda ulikuwa umeolewa ama huyu mtoto ulimpataje?
Au wa kwanza nilipata nikiwa shule, ni ile mapenzi ya shule. Sasa hiyo ndio nikakuja nikapata, nilipata yani nikiwa kabla sijaolewa, nikiwa nje ya ndoa, mtoto wa kwanza.
Okay.
Sasa huu wa pili na watatu sasa ndio sasa nimepata sasa kwa ndoa.
Kwa hivyo sasa hivi uko kwa ndoa, sivyo?
Niko kwa ndoa kwa sasa.
Labda maisha ya ndoa ikoje?
Okay, ni ngumu kwa sababu sasa tuseme mzee saizi hafanyi kazi, ni mtu mwenye anategemea vibarua. Mimi naye sina kazi, sina biashara, sina kazi yoyote, pia nategemea kibarua. Sasa anaweza enda apate, anaweza enda akose. Na mimi pia penye huwa naenda sipati kila siku, wakati mwingine tunaenda, unaweza enda hata siku mbili tatu kama hujapata kibarua yenyewe, unaenda tu unashinda kwa mawe, unakosa jioni unarudi.
Unafanya kazi gani?
Nakaa fanya tu kazi ya nyumba, ya vibarua ya nyumba ya kufua, fanya usafi nalipwa.
Kwa hivyo unatafuta kazi ya nyumba ama?
Natafuta kazi ya nyumba. Ili ningepata kazi hata kama ni ya kuandikwa, kama ni ya mwisho wa mwezi, penye najua nitakuwa nikipata mapato penye nasaidia mzee kwa nyumba na pia na watoto nyumbani, tunajua tunasaidiana. Ingekuwa
Kama pesa ngapi?
okay, tuseme kazi yenye ningetaka tuseme ya kuanzia kama shilingi 8,000 ama 10,000.
Lakini ile unaenda unarudi kwako.
Ile naenda narudi, si ya kuishi kwa sababu mzee hawezi kubali.
Okay. Unajua kuna mtazamaji pale nje anaweza kuwa labda anataka mtu wa kazi. Kwa hivyo mtazamaji, usibanduke, tutaweka namba yake pale chini. Yeyote ambaye labda anataka mtu msaidizi wa kazi ama anataka lolote tu ataweza kumpigia, ama anataka any support. Now Esther, unataka utuambie kwa nini uliona ni vema ufanye hii interview ama ushare? Juu maanake watu wengi wako na huu ugonjwa lakini hawawezi sema wako nao. Kwa nini ukaona tu ni sawa ukaambia wana Edimax kwamba uko HIV positive?
Okay, ni vizuri unajua hiyo jambo ya kujikubali, jambo ya kwanza, kitu ya kujikubali ni kitu ya maana.
Na ukishajikubali unaweza share, uko na right na uko huru kushare hii shida yako na mtu yoyote. Kwa sababu unaona mtu mwenye huwa anaumia na pia anakuwa na nini na uzito wa maisha kwa hii hali ni mtu mwenye ananyamaza, anakosa mtu wa kujiongea kwake. Mimi nilipojikubali niliamua kuwa free. Sasa tuseme kwa mahali penye kujieleza, na ndio maana sasa nasikia niko sawa, niko tu sawa kama mtu yule mwingine.
Labda kuna mahali unasikia kwamba unahisi uliteleza, una regret, unasema kama singefanya hivi, singalikuwa hivi. Kuna mahali unahisi hivyo?
Okay, ni huwa siwezi sema nina regret kwa sababu ni hali ya maisha ndio ilifanya nikajipata niko hapo. Kama ningelikuwa singekuwa na ile hali ya maisha yenye nilikuwa napitia ya shida, kulala njaa, kufungiwa nyumba, saa zingine umekosa mahali pa kukaa, unaona, singejipata niko kwa hiyo maisha ya tuseme ya usharati, unaona, si kwa sababu hiyo situation yenye nilifikia sasa kupata hiyo ugonjwa, naweza ita ilikuwa ni situation sasa ya usharati, kwa sababu umekosa pesa, hauna mzee, lazima uende upate mtu ndio pengine akupatie pesa ndio uende ujipange kimaisha. Yaani tuseme mambo kama hayo.
Kwa hivyo alikuwa ni mtu tu anapita na watu wengi.
Ni mtu mwenye sikuwa najua hali yake, yani maisha yake yako aje ama tabia zake zikoje. Ni ile tu tulipatana na mtu na tukaongea na akawa sasa atanisaidia. Mimi sikujua kwa ile hali yenye yako, mimi nilikuwa nafuata usaidizi yenye ananisaidia.
Lakini nimesikia ukitaja ilikuwa situation ya usherati, manake labda hiyo ni kazi ulikuwa unafanya ama?
Ndio hiyo. Nilikuwa nafanya kazi kwa bar. Na sasa unajua hali ya hii kazi kwa bar, lazima upate saa zingine kazi mwisho wa mwezi, ama pengine hata kama ni kibarua pesa zenyewe hazikutoshi. Inabidi unajipata uko kwa hiyo hali pia.
Na ulikuwa unafanya, umesema ulikuwa mpishi ama ulikuwa unafanya kazi ya hoteli?
Ya bar.
Okay, au kwa unapika pale?
Sikuwa napika. Ni kuuza tu, kuserve.
So oh, ulikuwa unauza pale. So mnauza pale na pia mnajiuza.
Waiter, kama waiter. Nilikuwa nafanya kama waiter.
Labda unaweza ambiaje watu ambao wanaenda mahali kama pale wanafanya vitu kama hizo?
Sasa chenye naweza waelezea ni kuwa waangalifu sana, na kama hata utapata mpenzi, kwa sababu unaweza jipata pengine unaweza teleza ujipate kwa hali yenye mimi nilikuwa. Mimi kenye ningeomba, ukipatana na mtu afadhali kutumia kinga ya maisha, unakinga maisha yako, kwa sababu vitu kama kondom ziko, afadhali kutumia kinga.
Na wewe hiyo time ulikuwa na huyo mpenzi wako au kufikiria labda kujua hali yake kwanza
Ya kuele, oh, kabla sasa tujaanza.
kabla?
Naye si huku ingefikia hiyo time, kwa sababu unaona ilikuwa ni biashara na si ati ni kitu inachukua muda ama tuna take time na yeye. Hapana. Sasa hata kuja kujua, nilikuja kurealize baadaye sasa kama hii mambo muda imepita na pia ameenda zake na mimi nimeenda zangu. Sasa nikijijulia hali, yeye hakuwa karibu na mimi.
Labda ushawahi sikia unatengwa na watu, hata familia wakisikia kwamba uko na huu ugonjwa, ushaitengwa kitu kama hiyo?
Ni upande yangu, upande ya kutengwa, sijaona mwenye kunitenga. Kwa sababu kama ni marafiki, nimekuwa na marafiki wenye wako kwa hali kama yangu, kuna wengine wenye hawako kwa hali kama yangu, na pia wananielewa wote vile iko. Kama ni familia, pia nao pia wananielewa, na hata huwa pia wananipea nguvu, wananiambia iko maisha baada ya ugonjwa. Sasa hakuna mahali penye nimetengwa.
Na watoto vile uliwaelezea wali react aje?
Okay, pia walishtuka. Kama mtoto huu wa kwanza ni mtu mwenye anaelewa maisha. Nilipomuelezea ndio nilitangulia kaisha chini nikamwambia na nikamwambia situation. Alishtuka, lakini naye alikubali tu kwa haraka. Na akaanza tu kuniambia, mama, usijali, jipe moyo, tutaishi. Sasa hawa pia wengine pia wakakuja wakajua, nikawaelezea na wakaambiwa pia na ndugu yao. Sasa wote wakakuwa sasa wamenielewa. Lakini mwanzo walishtuka.
Na ile kuwa na huruma, wakawa sasa wako na huruma sana na mimi.
Uhusiano wako na
Sasa na mimi nikawa nawaongelesha sana, ndio wakakuja wakaelewa.
Okay. Na labda uhusiano wako na baba ya mtoto ule mkubwa ukoje?
Okay, ule hatukuenda mbali na yeye kwa sababu umesikia ilikuwa ni mapenzi ile ya shule. Ni ile ya sikukuwa nimeamua kwa ndoa, ni ile urafiki kidogo na nikajipata niko na mimba. Sasa hatukuenda mbali na yeye kwa sababu yeye alikuwa na future yake na mimi nilikuwa na future yangu.
Kwa hivyo Esther, tukienda kumalizia na ningependa uzungumze na watu wote, watu ambao wako HIV positive kwa situation kama yako, na wale pia ambao wako sawa tu, juu pia ulikuwa sawa na hali ikakupata. Zungumza na wale watu.
Okay. Mimi chenye ningetaka kusema, ningesema mtu wowote, mtu mwenye anajua amejipata kwa hii hali ya HIV positive, ajipee nguvu na ajipee moyo, kwa sababu maisha iko na iko maisha baada ya ugonjwa. Kitu kizuri tu ni utumie dawa zako, ufanye kazi yako, utafanya kazi yako shughuli kama kawaida na maisha itaendelea. Na pia ukiwa nje, kama wewe ni mtu mwenye hauko kwa ndoa, ni lazima mapenzi ni kawaida, lazima, lakini ukipatana na hii hali ya mapenzi, fadhali tumia kinga. Na pia mtu mwenye anajua hajajipata kwa hii hali, heri kuwa kuchunga na kuchunga maisha yako na kupenda maisha yako. Ukipatana na mpenzi ama upatana na mtu yoyote, kama si mtu mwenye atakubali, mwende kwanza mjue hali yenu vile iko, afadhali kutumia kinga. Kwa sababu kujipata kwa hii hali ni rahisi ukicheza na maisha.
Na kuna mtu ako kwa hiyo hali lakini anaenda akisambaza aim, anataka amalize watu wengi, unaweza mwambiaje?
Mtu kama huyo ningemkataza, ningemwambia ni makosa sana. Ukishajua wewe uko kwa hii hali, hakuna haja ya kutaka kufikishia mwenzako. Afadhali kama unapatana na rafiki, afadhali kama ni rafiki tumia kinga na ukuwe mtu wa yani ukuwe na huruma, kwa sababu sasa hii ugonjwa upige hesabu hii ugonjwa unapofikishia mwenzako naye apelekee mwingine, hii ugonjwa inaendelea kusambaa. Sasa kitu mzuri ni kutumia kinga ili uweze kuzuia maisha ya wale wengine, na pia kuwaelezea.
Kweli. Ni muhimu sana. Umesema watoto wako shule wanasoma?
Wawili wako shule, mmoja sasa anahangaika tu, yani kuhaso haso.
Okay. Aliacha shule?
Hayuko shule.
Aliacha akiwa darasa la ngapi?
Huyu aliacha akiwa darasa la 7 juu sikuwa na uwezo.
Lakini anaweza rudi shule asome ukipata nafasi.
Okay, akipata nafasi anaweza.
Kwa hivyo Esther, ningependa tu utasema namba yako pale, na pia mtazamaji nitaweza kuiweka pale kwa comment section, ili kama unaweza msupport ama unahisi kwamba amekujenga mahali, amekusaidia, you are free to support her. Unasikia anatafuta kazi ama uko na kazi unaweza mpatia, msaidie, maanake hii Kenya ni kujengana. Basi utawaambia namba yako.
Okay, namba yangu ni 0703 807 339.
Rudia tena.
0703 807 339.
Na jina?
Naitwa Esther Wambui Njuguna.
Hiyo ndio jina ya M-Pesa. Okay. Asante sana Esther kwa muda wako. Tumeshukuru, maanake si kila mtu anaweza kutoa story yake ili akaweze kusaidia jamii. Maanake unajua hii story haujui itafikia nani, na itajenga mtu, itasaidia mtoto mdogo, itasaidia mtu mzima, itasaidia watu wote tu, wajihadhari, wenye wako ndani wajue wanakaa vipi, ama sivyo?
Ndio hiyo. Sasa mtu mwenye anajua kwa ile hali yenye yako aendelee kushikilia wengine na kueneza hii njia ya kinga, kwa sababu ni wengi wenye wanafanya mapenzi na hawajui kuna hatari ya maisha. Afadhali ukipatana na mtu muelezee na umwambie pia kujijulia, kama hujajua jijua hali yako vile iko. Ningeomba heri uende uone daktari ili ujue hali yako vile uko. Na kama umeshajua jua vile uko na ukae vivyo, usitake kuenezea mtu wa pili na watatu. Tumia kinga na utumie dawa zako vizuri vile inastahili.
Na Na wewe vile ulijua uko na ugonjwa, ulikata weight, ilipungua?
Nilikata kwanza. Hata pia hata kukula nilikuwa na stress kwa hiyo miezi 2. Sasa ilikuja ilini affect, tuseme nilipoteza kilo karibu kilo 4 hivi. Lakini sasa nilipokuja nikakubali sasa nikarudi nikakuwa niko sawa.
Lakini cha muhimu ni kwamba ulikubali.
Nilikubali, hata mimi nina saa hizi hata huwa natembea nikimpatana na mtu ninamuelezea, kwa sababu pia hata yeye pia anaweza kuwa kwa ile hali ama anaweza kuwa pengine anapitia kwa hiyo hali ya ugonjwa na hajajua kiini cha ugonjwa ni nini. Ningeomba mtu heri uende muone daktari ili akuelezee vile utafanya na zile hatua utachukua. Sababu kuna maisha, kugonjeka si kumaanisha ati hakuna chochote ama hiyo ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Kuna watu wenye wanakikubali dawa, wakijikubali dawa unapata mtu anakwambia ako na mpaka miaka 25, ako na miaka 20, ni mtu ako healthy na anafanya kazi yake kama kawaida.
Ni kweli.
Nao ndio wanatupea hata sisi nguvu. Tunaona kweli kuna maisha.
Ni kweli, and indeed information is power. Manake kama uko na information utajua what to do na kile ambacho haufai kufanya. Kwa hivyo mtazamaji, asante sana, na kama unatutizama kwa mara ya kwanza usisahau kubonyeza subscribe, ulike our videos na pia uzipatie thumbs up.